Dunia chafu, ndo dunia chafu.
Hiyo ndoto inayojirudia rudia ni ndoto njema sana kwako, lakini sasa unataka kunichanganya. Unataka tuanze na lipi? Tuanze na kujua ndoto au unataka kuanza na kitu gani?
Vyote niambie, kwa sababu vyote vinanihusu mimi.
Vyote sawa, vinakuhusu wewe, lakini kazi wanaenda kwa mpangilio. Unataka tuanze kazi gani?
Niambie, ndoto hiyo ina maana gani?
Kile ni kifungo, kwa sababu hiyo ndoto imefunguka, imekuja kinyume nyume, sawa sawa, inaonyesha namna gani jinsi binti yako anavyopata shida, na ndio maana akakwambia ukimtuma mtu atorudi, unatakiwa uende wewe mwenyewe huko, binti yako anapata shida.
Nini maana yake? Wakati yupo kijijini kwa mama yangu mimi na hana shida ya aina yoyote.
Huko kijijini anafanya nini? Anasoma?
Ndiyo, anasoma.
Kama anasoma, mbona haendi shule wakati hiki ni kipindi cha masomo?
Nimepigiwa simu, nimeambiwa anaumwa.
Mwanao haumwi, kuna kazi maalum mwanao ambao anaifanya huko, na mama yako anakutaka wewe uende, kwa sababu wewe ni mtu muhimu sana kwao.
Embu acha kujaza kichwa changu, niambie ili niweze kujua mtu muhimu kwao kivipi.
Unahitaji kujua, na ukishajua unaweza ukavumilia.
Mimi nataka kujua, ili mradi tu niwe nimejua, kwa sababu niwe nimejua, kwa sababu chochote ambacho mtu mimi nikishajua tu si basi, ili mradi tu nishajua.
Sawa, kesho mimi nitakupa dawa. Hiyo dawa utakwenda kutumia kwa masharti, alafu utarudi utaona kila kitu.
Ndugu yangu, hapo ndo unapoyumba. Wewe ndugu yangu, na mambo yangu mengi wewe ndo unayafanya. Sasa mambo ya kesho ni ya nini? Kwa nini usinipe leo tu hiyo dawa tumalizane?
Sawa, nitakupa hiyo dawa, lakini dawa hiyo utakwenda kutumia ndani ya siku 3, lakini na masharti. Masharti ya kwanza, ndani ya hizo siku 3 utakiwi kugongea.
Kugungia? Kugungia ndio nini?
Hautakiwi kupiga ile na bibi. Kama ni mke wako unatakiwa uache kabisa. Kama ni mwanamke mwingine utakiwi kufanya ile, sawa?
Hilo jepesi sana, simple. Kwanza unanijua vizuri tu tena sana tu, kwa hiyo hilo jambo simple sana. Nimekumbuka kitu ulivyoniambia mambo ya mwanamke. Kuna mwanamke mimi ananifuatilia sana tena sana, alafu anaonyesha mtu ambaye ananijua vizuri tu. Cha ajabu, hata kitu nikikiongelea moyoni yeye anajua. Huyu ni nani?
Huyo binti anatoka katika kijiji cha Riali. Alafu mama yake ni mkuu wa wachawi na yeye mwenyewe ni mchawi kiboko.
Da, nimeisha mimi.
Na kwako yule ametumwa, amekuja na kazi maalum.
Kazi maalum ipi hiyo?
Utakwenda kujua huko mbele ya safari. Sema kwamba hatoweza kukufanyia kitu kibaya chochote, kwa sababu yule binti mwenyewe anakupenda, kwa anao ubazito ndani ya moyo wake kuhusu wewe.
Da. Sasa sikia ndugu yangu, hapo kuna mengi naona kichwa changu kinazidi kujaa, kinazidi kuuma. Fanya hivi, mimi naomba ruksa niondoke, ila niandalie hizo dawa zangu.
Dunia chafu, ndo dunia chafu, dunia chafu.
Shika hiyo, unanawa mara tatu. Mara ngapi?
Mara tatu.
Alafu utapanda kitandani unalala, utaona kila kitu. Nimesema unafanya hivyo ndani ya siku ngapi?
Siku 3.
Nimekuruhusu.
Dunia chafu, ndo dunia chafu, dunia chafu, ndo dunia. Dunia chafu, ndo dunia chafu.
Dunia chafu, indo dunia.
Wangu mkuta toka kule tu miskini.
Ah, anko wangu kichwa kishavurugwa hiki, kina mambo mengi. Vipi lakini ujambo?
Jambo kama.
Marahaba, unatoka wapi huko?
Nimetoka kule nyumbani, mama kanituma nikapeleke pesa kwa mama yangu ya mchezo.
Ah, vipi lakini mama jambo?
Jambo, nimemwacha nyumbani anapika chai. Vipi, nimwambia kuletea?
Hapana, mimi nishakunywa.
Basi nakuletea chakula cha mchana.
Anko bwana. Sawa, tuondoke.
Dunia chafu, indo dunia chafu. Dunia chafu, indo dunia. Dunia chafu, indo dunia chafu. Dunia chafu, indo dunia.
Unalala tu mpaka saa hizi, hujui hata kinachoendelea.
Hebu amka.
Huyo kijana kaenda kwa mganga,
Kapewa dawa kwa kujua kila kitu kinachoendelea
Sasa hizo dawa zina masharti.
na kuharibu hayo masharti ni wewe.
Haya, amka haraka.
Wewe amka,
Amka haraka.
Dunia chafu, indo dunia chafu.
We vipi?
Kichwa kinaniuma.
Kichwa kimekuanza saa ngapi? He! Mungu wangu. Mwanangu. Nuru. Wewe.
Dunia chafu, indo dunia chafu. Dunia chafu, indo dunia. Dunia chafu, indo dunia chafu. Dunia chafu, indo dunia.
Hivi huyu binti anatafuta nini juu ya mwanangu? Hivi hajui kama mwanangu mwenyewe ni huyu huyu mmoja tu na ndo ngao yangu, yani namtegemea. Aha. Sasa naona namshika simba sharubu. Mwanangu, nenda kanisubiri ndani, nataka oge nimpelekee chakula anko.
Saa ngapi?
Saa 5:30. Vipi? Unataka umeze tena dawa? Si ulishameza kule hospitali mpaka saa 8.
Mke wangu subira bwana. Sasa mbona umemaliza yote? Kwani mimi nimekwambia nitanywa dawa?
Kumbe umeuliza ya nini?
Kuna kipindi nataka niangalie saa 6.
Ha? Mimi nikajua jambo la maana kumbe.
Kumbe nini? Ni upuuzi, si ndio? Nikikutia makofi utaona nimekuonea. Kanichemshia mayai niletee hapa.
Ah, mtu simuone katulia.
Dunia chafu, ndo dunia chafu, dunia chafu, ndo dunia, dunia chafu.
Kaka niambie. Ha, kiukweli namshukuru Mungu ndugu yangu. Ah, kwa upande wangu naendelea vizuri alhamdulillah. Nimeenda nimepima pale, nimeambiwa nina malaria. Ah, haya asante. Dawa nimepewa lakini ndo nimeanza dozi. Niambie ndugu yangu. Ah, sawa ndugu yangu, hamna noma. Mi nipo, ukija hapo utanikuta. Haya poa.
Nimezaliwa nimekuta, nami ipo siku nitaondoka. Hii dunia imechafuka, fanya maamuzi kabla hujaja kujuta. Mwanangu ananiomba msaada, huku walipo wanapata shida, mimi kila siku nafanya ibada.
Niambie.
Kazini ni changamoto, nyumbani ni pazito, haya mapenzi yananipa joto. Dunia chafu, ndo dunia chafu, dunia ndo dunia, dunia chafu, ndo dunia chafu, dunia chafu, ndo dunia.
Kwani anaongea na nani? Muda wote anatumika. Alafu kwa nini roho yangu inakuwa ipo hivi? Ah! Kwani roho yangu ina nini juu yake? Au nishaanza tayari kumpenda? Yaani ujue tu, wewe ni wangu na hautakuwa na mtu mwingine yeyote zaidi yangu mimi Nazrat. Sasa basi nakufuata kwa kwako.
Wewe tena.
Nimekosea au?
Nikikujibu ndio utaondoka au?
Marafiki.
Urafiki huo tumeanza lini?
Usizungumzie hapa, naomba tuzungumze ndani.
Ndani? Alafu hii mida hii.
Muda wa nini?
Pita.
Samahani, naomba unisubiri kidogo.
Sawa.
Samahani, nimekuacha mwenyewe.
Hamna shida. Unabadilisha nguo, kuna nini?
Nilihisi nitakuudhi, bimaana zile zinanuka sana jasho. Nilijua tu.
Ulijua nini?
Umenisikia nimeongea?
Kuna mtu anakuangalia muda mrefu. Hebu nenda kamfungulie.
Nenda ndani.
Nini?
Nenda chumbani.
Nikafanya nini ndani kwako?
Twende ndani. Oh. Karibu.
Asante. Maana nimegonga sana, ulikuwa mbali?
Tumbo linanisumbua sana, ndio maana nikaona nikachelewa. Pole sana kwa kusubiri na kuganda sana nje.
Asante, pole na wewe kwa kuumwa. Nimekuletea chakula.
Sawa. Pita.
Hapana, namwahi anko wako, anko wako hayupo sawa.
Unaniongopea. Nimekutana naye njiani na tumeongea muda mrefu sana.
Sikuongopei. Ninachokueleza ni ukweli. Ila usijali, atakuwa sawa, maana hali yenyewe imetokea ghafla.
Twende wote tukamwangalie basi.
Ungekula kwanza, utakuja baadaye au kesho, maana muda upo mwingi wa kutosha.
Dunia chafu, ino dunia chafu, dunia chafu, ino dunia.
Vipi lakini sasa hivi anaendeleaje?
Namshukuru Mungu kwa sasa naendelea vizuri tofauti na muda wote.
Anko, nini zaidi ilikuwa kinakusumbua?
Kichwa kilikuwa kinaniuma ila sasa hivi sijambo.
Ushapona wewe. Kamanda bwana. Kamanda mwaki sana.
Anadeka huyu. Yaani akiumwa.
Kudeka ni lazima kwa sababu yuko peke yake. Mtafutie mwenzie uone kama atadeka.
Tatizo hakuna kunipenda sasa hivi.
Sio kweli. Wapo wengi wanakupenda.
Kwa sasa kumpata mwenye mapenzi ya kweli ni kitendawili.
Ya, ni kweli upo sahihi sana. Ni lazima uhakikishe umetulia kwa sababu mapenzi ya sasa hivi mengi ni kitendawili. Kikubwa dua tu lakini.
Vipi? Yameshakutesa nini?
Achana nayo. Vipi? Baba Nuru yuko wapi?
Kiukweli sijui. Mungu pekee ndiye anajua alipo.
Kwa nini usijue?
Tuache hayo. Mbona hujaja na vyombo?
Aya. Nimesahau kabisa.
Usijali. Tutaongozana, nitakufuata mimi mwenyewe.
Hapana. Kwa nini nikusumbue? Nitalifuata tu mwenyewe, nitakuletea.
Amna, haunisumbui jamani. Sasa unanisumbua na nini?
Sawa. Kama unaona sikusumbui, hakuna shida.
Kule yupo yule kivuruge. Naanzaje kwenda na huyu? Na huyu najua ananipenda. Ataumia tu. Hapana, siwezi kwenda naye.
Mbona umeganda hivyo? Kuna jambo?
Hamna. Nawaza tu hapa kuna safari nataka kwenda kwa ndugu yangu. Anaumwa sana. Ndio nafikiria kwenda kumuona.
Ni wapi huko?
Ni huko Maganga. Ndio naenda sasa. Nafikiria hapa kama nitaenda nyumbani kufuata poti, alafu tena kurudi huku, nitakuwa ni uvivu na sitoenda tena.
Sasa Maganga si ipo huku huku? Kwa nini usingeenda kabisa?
Anko, twende wote.
Hamna, usijali anko. Huu ni usiku ushaingia. Tukisema twende huko tutachelewa kurudi. Tutaenda siku nyingine. Sawa anko?
Sawa.
Unapenda kuzurura wewe?
Hamna, sio kuzurura bwana. Azururi, ila unajua wahenga wanasema mkaa bure tofauti na mtembea bure.
Sawa.
Ila mimi nataka nikuite baba,
We Nuru wewe.
Mama Nuru, mwache mtoto. Anko, kwa nini?
kwa sababu sijawahi kukuita baba.
Sawa, niite baba kuanzia leo. Sawa?
Sawa baba.
Mama Nuru, mimi acha niende, tutawasiliana.
Muda ni lakini nimejikuta nimechoka sana.
Acha uvivu, jiandae uende, utaharibu dozi au tena nikupeleke.
Na sitaki makelele. Maana kujua uko gumu.
Kwa hiyo kukwambia kupeleka ndio uchuro. Kwani wewe una shida gani? Hata mtu upende vipi shida?
Nenda kamletee maji. Hebu kaangalie nani anagonga.
Kwa hiyo nianze na kipi? Nakuletea maji au nikafungulie utajagonga?
Unaona uanze na kipi?
Bora upone tu uende kazini, maana unasumbua kweli. Karibu shemu.
Asante. Haya, nashukuru.
Karibu ndugu yangu.
Asante. Vipi, naona uko poa mpaka nuru unaiona.
Ah, si unajua tena mimi nikiugua nikizidi siku mbili tatu.
Oh, siku kumwa sana ikazidi wiki. Hapo ndo nakufa hivi.
Ndugu yangu, mimi kufa niko bado sana. Vipi lakini mambo yanaenda?
Ah, nashukuru Mungu.
Basi.
Mambo yanaenda kama unajua.
Karibu maji.
Ndugu yangu anachukua mkombe wake nikuweke glasi.
Ah,
Shemu, vipi kwa jikoni?
Haya, sawa.
Haya.
bora ndugu yangu umekuja. Maana nilitaka kwenda kuchoma sindano kwa sababu wewe umefika utanichoma wewe.
Unataka kuchoma sasa hivi au muda wako ushapita? Maana nataka kuchoma sindano kwa wakati. Utakuja kuharibu dozi bure.
Ah, ndugu yangu, mimi mradi kupona tu.
Dunia chafu, ino dunia chafu, dunia chafu, ino dunia.
Sema hivi. Ah, nicheke. Wewe fundi, unajua tena kunitendea haki jiko.
Kivipi tena?
Chakula kitamu sana. Yaani kiukweli unajua kunitendea haki jiko. Kitamu mno.
Asante mume wangu kweli.
Nashukuru. Huyu bwana kama atakuacha utaandamana, kwa sababu sifa mwanamke ndani ya ndoa ni kujua kupika. Unaweza ukawa kazini huko unahangaika, kichwa kinauma, unarudi nyumbani unakutana na ubwabwa, makande si makande, ugali hujulikani bada si bada, chuzi unaambiwa ukifanya hivi hivi huko. Lakini wewe, ndugu yangu, hongera sana.
Sasa unanipa hongera mimi ndio nimepika. Mpe mpikaji bwana.
Hapana, lazima nikupe kwa sababu kama ni mpira basi ndio umetoa assist, kwa sababu uliompa ametendea haki, goli ameshinda. Vipi kama angebutua?
Ila hongera kwake kwa kuweza kuwasikiliza wazazi wake kwenye mafundisho. Hebu kuleni bwana, basi kuongea.
Unajua, ndio ingekuwa mambo kuhusiana hivyo, nishakutoa kwa bwana, nimekuleta nyumbani.
Ah, ndugu yangu ataloga. Unachezea vinu shipa hivi.
Dunia chafu, ndo dunia chafu, dunia chafu, ndo dunia.